Alishamkamata ko Museveni kisawasawa, watu wakamjaza upepo, wakamwambia unajua wewe Kizza, wewe usishiriki uchaguzi, usiposhiriki dunia ya kimataifa wewe itakuja Uganda. Kumbe watu wanamjaza upepo. Kizza Besigye akaacha kushiriki uchaguzi, ndo ntolee mpaka leo hakuna Marekani, hakuna Uingereza, hakuna Ujapani. Yuko wapi Kizza Besigye leo? Alipotea. Nendeni kwa Raila Amolo Odinga Kenya, nguli mwingine wa siasa Afrika Mashariki. Lini mmemsikia anasema eti unajua sitoshiriki uchaguzi? Anapigwa, anasimama, anaibiwa, anasimama, watu wake wanauawa, anasimama, hajawahi kurudi nyuma. Haya ndio mapambano ya kuitafuta dola. Wewe unarudi nyuma, halafu eti watatuogopa. Wepi? Uchaguzi ndio unaendelea huu. Hivi hivi masiara masiara, tunamaliza kampeni tarehe 29, masiara masiara, masela nchi wanaamua, kura za mwalimu zinahesabiwa, ninashinda na lamba suti na hapa narudi, tunaanza kunyosha nchi. Nawaomba sana ndugu zangu wa Muleba, nawaomba mniamini. Nina mambo manne kwa Kagera. Heshima ya Kagera lazima irudi. Heshima ya mkoa wa Kagera lazima irudi, na niko tayari kwenda kuiwarudishia heshima ya mkoa wa Kagera. Moja, Mwenyezi Mungu ameujalia Kagera vitu vingi sana. Mimi nimezunguka nchi hii yote, huwezi kunidanganya, yote. Huko kwenu huko, hili jimbo lenu sijui Muleba Kaskazini, Muleba Kusini, nimeshafika mpaka Goziba, mpaka Kerebe huko kote kote, shafika, sio leo sio jana, kote nchi naijua hii. Kama kuna mkoa unapaswa uwe neema na kielelezo cha utajiri wa taifa hili ni mkoa wa Kagera. Ni mkoa wa Kagera, msidanganyike. Mungu ameujalia ardhi takatifu mkoa huu. Mungu ameujalia mifugo mkoa huu. Mungu ameujalia madini mkoa huu. Mungu ameujalia maji mkoa huu. Mungu amewajalia watu wema mkoa huu. Lakini mkoa wa Kagera ukiuangalia leo, kiwango cha umaskini na chenyewe, msipokaa sawa mtawafikia wenzenu wa pwani huko. Ninawaahidi mambo manne. La kwanza, kilimo cha kahawa. Na nimesema, na hii sio kwenye kahawa tu. Nilipokuwa Tanga nimewaambia kuhusu mkonge, nilipokuwa Lindi nimewaambia kuhusu korosho yao, nilipokuwa Mwanza, Simiyu nimewaambia kuhusu pamba yao. Hiki kinachoitwa mazao ya mkakati, udalali wa serikali utabakia kwa serikali ya CCM. Serikali inayokwenda kuiongoza, hakuna udalali wa serikali kwenye zao lolote nchi hii. Acha uhuru wa soko, wakulima waamue wanauza wapi kahawa yao. Ukitaka Muleba peleka, ukitaka kujaza fuso Dar es Salaam peleka, ukitaka kujaza lori Uganda peleka, ukitaka kujaza sijui kitu gani Burundi nenda. Nipe cha kwangu serikali, nenda kauze unakotaka. Nenda kauze unakotaka. Kuwabana wakulima kwenye soko ni ushamba, ni kuwanyima. Halafu wewe serikali unakuwa dalali, dalalia bei nzuri basi, yani wewe ndio unaituletea bei ndogo. Kwa la kwanza nimewaambia tutarudisha heshima ya zao la kahawa, na njia mojawapo ni kuacha uhuru wa soko wa zao la kahawa. Sina mpango serikali iliyokwenda kuiongoza kuwa dalali wa zao lolote, sina huo mpango, sababu siamini katika uchumi huo, siamini. Mimi ni mtu ninayeamini katika uchumi wa soko huria. Sio mimi, hata chama changu cha CHAUMMA kinaamini kwenye uchumi wa soko huria. Acha tengeneza ushindani ili bei zipande. Bei zikipanda, shida yako serikali, wivu ni wa nini? Anayenufaika ni mkulima. Hilo ni la kwanza. La pili, kuhusu ufugaji. Mungu amewajalia ardhi nzuri sana ya ufugaji, lakini leo wafugaji wa mkoa wa Kagera ni kama vile laana. Ukienda Misenyi unaambiwa huku ni hifadhi. Mkienda sijui huku wapi Biharamulo ni uhifadhi. Kila unapokwenda ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa ajili ya wanyama wale, CCM wanasema ni uhifadhi. Hawa ng'ombe tuwape pilau, tuwape ubwabwa, au tuwalishe makapi ya kahawa? Ng'ombe yake nyasi Na Mungu alipoleta ardhi nzuri Misenyi, Biharamulo, Muleba kwa ajili ya ng'ombe, alielewa. Ndio maana Dar es Salaam hukuti pori. Mungu hajaleta ng'ombe Dar es Salaam. Hukuti pori Dar es Salaam. Mungu hajaleta ng'ombe Dar es Salaam. Mapori utayakuta Kagera, na Mungu akaleta na ng'ombe. Utaratibu wa kuwazuia wafugaji. Nimesema ninakwenda kusitisha mipango yote ya serikali nitakayoikuta ya kupanua hifadhi au maeneo ya mapori ya hifadhi mpaka pale tutakapojiridhisha matumizi mahitaji ya wakulima yametosheleza, matumizi mahitaji ya wafugaji yametosheleza, na matumizi na mahitaji ya kibinadamu yametosheleza. Kuongeza mapori na hifadhi kwa gharama za kuwaumiza wakulima na wafugaji na wananchi, huo ni uonevu. Siko tayari kwa hilo. La tatu, maji. Nimewaambia Mwanza na leo ninarudia hapa. Niko tayari kama mkuu wa nchi kununua ugomvi na mtu yoyote kuhusu matumizi ya ziwa Victoria. Niko tayari. Mungu hatujampangia atulete Muleba, wala Mungu hatujampangia Muleba ilete ziwa Victoria. Mungu alilileta ziwa bila kumuomba. Mungu alituleta Muleba bila kumuomba, na alijua anatuweka Muleba pembezoni mwa ziwa ili tuwe na uhakika wa maji safi na salama. Huyu anayetaka kutupangia amelileta yeye. Nimewaambia watu wa Mwanza, nimewaambia watu wa Geita, nawaambia na leo watu wa Kagera, maji ya ziwa Victoria yawe chanzo cha maji safi na salama na ya uhakika kwa matumizi ya kibinadamu kwa mikoa yote yanayounganishwa na ziwa Victoria. Haiwezi kubakia kuwa na shida ya maji halafu eti ziwa tunaliona. Wenzetu wananufaika nalo kiuchumi na kijamii, eti sisi huku tunabanwa. La nne, ninawaahidi watu wa kanda ya ziwa, na haya yanawezekana. Serikali inayokwenda kuiongoza, tutatafuta mbia yoyote, tuko tayari kuwekeza, mbia aendeshe, atengeneze faida. Kama leo kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar ni dakika 60, tunashindwaje kutoka Mwanza kuja Bukoba? Hivi tunashindwaje? Tuna uwezo kwenye ziwa hili tukawa na boti za mwendokasi, speed boat, inawezekana. Na nchi hii wako watu ambao ninaamini wako tayari. Kuna watu kama kampuni ya Bakhresa wameikomboa Zanzibar, wameifungua Zanzibar kwa speed boat ambazo ilikuwa inaonekana kama ni ndoto. Leo Zanzibar dakika 90, dakika 60, dakika 45. Dar es Salaam Zanzibar, Zanzibar Dar es Salaam. Hiki kigugumizi cha kanda ya ziwa kuwa na speed boat kinatoka wapi? Tatizo ni nini? Serikalini kule kuna kituo kimoja kinaitwa Kituo cha Uwekezaji wa Mitaji ya Umma na Sekta Binafsi. Kinaongozwa na rafiki yangu mmoja anaitwa David Kafulila. Juzi nilizungumza nikiwa Magu. Namwambia Kafulila ajiandae, kwa sababu kama kuna jicho la serikali inayokwenda kuiongoza ni jicho la ubia wa serikali na sekta binafsi kwenye mambo yote ya msingi nchi hii tuyatatue. Yote. Nitaweka pesa za kutosha kwenye kile kituo ili kuhakikisha huduma za kibinadamu, huduma za kiutu, huduma zenye kuchechua uchumi na kuufanya uchumi ukue zaidi, uzalishaji ukue zaidi. Niko tayari kuwekeza mabilioni yoyote yanayohitajika, yoyote nitayatafuta duniani. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tuna boti za mwendokasi kati ya Mwanza na Bukoba. Inawezekana kabisa. Kama ni kutengeneza miundombinu, tutaitengeneza. Bakhresa ametengeneza miundombinu hapa Dar es Salaam, Zanzibar, Pemba, katengeneza. Yule mtu anataka tu kuambiwa, mzee, fursa biashara hii, sema serikali ikupe nini wao ufanye, yuko tayari kufanya. Na niko tayari kukaa na makampuni ya aina Bakhresa, tulete boti za mwendokasi hapa kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Hiyo ninawaahidi watu wa Kagera, hiyo ninawaahidi. Tano na mwisho, tunaahidi hapa pamoja na kufungua soko la kahawa, lakini tutaangalia uwezekano wowote katika namna yoyote kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwanda cha kahawa na tunaanzisha kiwanda cha samaki. Sijui wangapi mmewahi kwenda Goziba na Kerebe, muone Dunia inapokutana pale kuvua sato na sangara wa nchi hii, kila dunia utaikuta pale, wako pale wanaume wanavua na mameli. Sisi hapa tunahangaika na mtumbwi, sangara wawili, sangara watatu, kutafuta tu pesa kubadilishia, leo ule maharage, kesho ule mbaazi. Tutajenga kiwanda hapa kuchochea uvuvi, lakini tutengeneze ajira na vipato kwa watu wetu. Suala la kiwanda cha Kagera Sugar, hii imekuwa ni biashara kichaa kwenye nchi hii ya sukari. Hakuna shida, ni biashara tu, ni dili za watu. Viwanda vya Tanzania vina uwezo wa kujitosheleza kutoa sukari ya kutosha kutumia kwenye nchi hii. Biashara kila mwaka tunaambiwa, wewe unajua kuna uhaba, kuna uhaba. Hakuna uhaba nchi hii. Sukari inahitajika, miwa inapatikana, ongeza viwanda, panua, hakikisha kwamba sukari ipo, ajira zipatikane, umasikini uondoke. Shida ni nini? Leo tunanunua sukari shilingi 3,000. Shida ni nini? Kisa uhaba wa sukari. Nchi hii wapi tumeshindwa kulima miwa ya kutosha kulima sukari? Wapi? Leo Bagamoyo ilikuwa inazubaa tu pale. Kaja Bakhresa, kapewa shamba, kaanzisha kiwanda, leo anazalisha sukari. Tunashindwa nini kuwa na hivyo viwanda vingine vingi zaidi kufidia hilo pengo? Ni dili. Nchi hii haina sababu yoyote ya kuwa na uhaba wa sukari, ni dili. Na masela huwa hatupendi dili za kishamba kama hizo, tutakwenda kuzidhibiti. Tutakwenda kuzidhibiti. Tutazalisha sukari ya ndani kwa kuongeza viwanda, kupanua vilivyopo, kuongeza uzalishaji wa miwa, tutengeneze ajira, tushushe bei ya sukari, tutengeneze vipato, tuondokane na umaskini. Na kwenda Ikulu kwa dhamira mbili. Na hizi ndio nataka nihukumiwe na Watanzania baada ya miaka 5. Mbili. Ya kwanza, ajira kwa vijana wenzangu. Ajira. Twende tuone nchi hii Mungu aliyoijalia rasilimali, ambao leo tunauza malighafi nje, badala kuongezea thamani malighafi kwa kuwa na viwanda. Tuone nchi hii kama tutashindwa ajira. Nitumeni. Hivi twende tuone, yani nchi hii kweli ajira ndio imeshindikana kabisa. Kwamba leo nimalize digrii boda boda kama mwanaume, mwanamke nimalize digrii ajira yangu kuolewa. Hapana, hatuwezi kuendesha nchi hiyo. Tunaweza kutengeneza ajira. Ninawaambia nchi hii inaweza kutengeneza ajira. CCM hawajaamua kwa sababu hawataki tuendelee. Ndio maana wanacheza na akili zetu nyakati za uchaguzi. Mambo mawili, nabeba dhamana, nabeba wajibu, nikijua ni magumu, lakini ninaamini Mwenyezi Mungu kwa rehema alizonazo na kwa nia njema nilionayo kwa taifa hili, mambo mawili hayo yatakwenda kunisaidia. Moja, ajira. Mbili, kuwaondoa Tanzania wenzangu kwenye umasikini wa kipato uliokithiri. Mambo hayo mawili siendi kucheza nayo. Hayo ninataka Watanzania baada ya miaka 5 wanihukumu nayo. Hayo wanihukumu nayo. Haya mengine madogo madogo ni ya kawaida. Hili la ajira na la kuondoa umaskini linahitaji brain inayofanya kazi. Linahitaji kichwa kinachofanya kazi kitulie, kitengeneze mikakati, kitengeneze mipango, kichwa kitakachokuwa na uwezo na uthubutu wa kuweka mguu chini kwenye mambo mengine yasiyokuwa na tija kwenye nchi hii. Niko tayari kwa huo wajibu, niko tayari kuibeba hiyo dhamira.